There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello my good people. Mengi yametokelezea, mambo mengi yameweza kuzungumzwa kuhusiana na DCI Fred. Mambo mengine hata mimi yenyewe yananifanya ninafika mahali ninasikia kama nina freeze. Kama hivi ndivyo mambo yanaenda. But there is something I could like us today tuangalie. Manake pia nimeona pastor ametokelezea na amemuonya kweli DCI Fred. Mpaka DCI Fred ameregret ni kwa nini akaenda kudate. My good people, for sure it's shame. It's shame. Ni aibu. Unajua sometimes tunaweza tukawa tumetulia mambo mengine mpaka tunaogopa kuyazungumzia. Lakini the reality is mambo yameshatokelezea, yameshazungumzwa na mambo imefika mahali imefika. And that is why mimi niliambia DCI Fred, you must come face on this problem. That's when this problem will come to an end. Sikiliza huyu.
I'm going to tell you one. Na Fred mumwambie akichunga. Hiyo kachululu kake atakaona hapo online ako ka toothpick. Akuwe very very careful. Alafu mniambie kitu kama hiyo utairokaje? Ka kitu kanatosha na hivi kinusu kidole. Utairoka hapa kina nini? Atasusulia nini?
Mnasikiliza sasa watu wangu? Siri ya aibu senye ninawaambia kuhusu. Yaani unajua hakuna kitu ambayo it's very shameful kama wewe kukaa mahali fulani, yani unakuwa described vile maumbile yako, especially maumbile yako ya sehemu za siri. Mimi nilisema tu wacha nizungumze. Manake it's shame na ni vibaya sana. Mimi mwenyewe ninakaa hivi, I feel, yani sometimes najaribu kufikiria ingekuwa ni mimi ninaambiwa hivyo. Vile mnasikia huyu msichana haogopi, anasema eti hako ka kitu kake ka toothpick, yani eti ni kadogo. Eti sasa hata kukaroga ningeenda kuroga nini? Si yako tumwachie tu asusulie tu peke yake. What a shame. What a shame. Ndio manake hata pasta ametokea kwa sababu mambo imeonekana inazidi kuharibika. And you know, hii mambo ikiendelea kuharibika hivi ni vibaya. It's good izungumziwe once and for all. Sikia yesterday yenyewe. And by the way, my good people, unajua kuna watu wengine hapa ndani huwa wanapenda kuaccuse mtu hata kabla angalie video mpaka iishe. Hasikie mtu alikuwa anazungumza kuhusu nini, lakini asaweka matope, asaweka matusi. At the end anakuja kulia rais alikuwa ametusi bure. Ndio maana nakwambia kwanza wachanga kutusi. Sikiliza kwanza. Usikilize vizuri. Ndio kama utaona nimesema vibaya unitusi, ndio unitusi baadaye. Mimi siogopi kutusiwa. Kutusiwa, mimi nilitusiwa the first day. Let me tell you now the truth by the way. Hiyo imekuja by the way. Mimi nilikuja nikatusiwa the first day. Niliweka my first video hapa kuhusiana na Senior Dave. Na nilikuwa nimeogopa kweli kweli. Ninashangaa hii kitu nitakuja kuzungumza vipi? Halafu sasa ninaongea hivi, ninaongea sauti kidogo kidogo, mtu akaniambia wewe fara mavi yako, ongea haraka haraka, tunatumia data bundles na zinaisha. I was almost running away. Niseme hii kitu hii ni mbaya. But saa hii nazungumza tu, maana kama ni matusi nimezoea. Nisikilize. Na kama hujaweka subscription yako hapa chini, na kuomba uweke. So mambo kama haya ambayo umeweza kuona hapa yamezungumzwa. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili na sio mara ya tatu. Na bado yanaendelea kuzungumziwa. Ndio mimi nikawa namwambia DCI Fred, because you have been used to come here, you talk with us each and every time. Don't shy off. Hata kama yamezungumzwa vile yamezungumzwa, hata kama yamefika Mahali yamefika, piga moyo konde, you just come. And that is why even from the beginning mimi nikawaambia watu wangu, tuende chini, let's lower down our heart, tujisuse, tumsikilize kwanza huyu msichana anazungumza nini. Kuna uwezekano kile chenye anasema kilikuwa ni ukweli. That was all about dating. Mimi sijakuja mambo ya kusema eti kamwili chakake ni kadogo, eti ni katuti piki, hiyo hatuna ukweli. Na hata kakiwa ni kadogo, kwani ni kako? Si Mungu ndiye anajua vile alimuumba. Hayo tuachane nayo. Chenye mimi niliwaambia muache kumtusi kuhusu is that relationship yenye alikuwa nayo na DCI Fred. Manake haikuwa imejulikana kweli kama relationship ilikuwa ama haikuwa. Mimi nikawaambia badala tumtusi huyu msichana, tumwambie wewe sijui nini, wewe umefanya sijui nini, wachana na DCI Fred, wewe ni mchawi, wewe ni mroki, wewe sijui nini. Nikawaambia hapana, tutulie, maana kweli kuna uwezekano kulikuwa na relationship hapa, na hiyo relationship ndio iliweza kuharibu the first relationship ambayo ilikuwa hapo ya Malaika na DCI Fred, ile yenye tulikuwa tunasikia tu ikizungumziwa hapa enauri. Wakati mambo ilichemuka mpaka ikafika hapo, mimi nikasema it's okay, tuache kumtusi, tuende tu pole pole, because we know our able DCI ni mtu ambaye tumempenda sana, ni mtu ambaye tunajua utendakazi wake. Lakini sasa mahali mambo imeenda mpaka imefika, kumbe kulikuwa na mambo ya uchawi ndani, kumbe kulikuwa na sijui nini. Kuna uwezekano pia hata hiki chenye wanachekea wao, that is the toothpick, teka sehemu ni kadogo, imeletwa na mambo ya uchawi. Kama mtu alichukua boxer ya DCI Fred akaichukua kwa uchawi, kwani wewe what do you think ilienda kufanyiwa nini? And not me well, sijasema ni nani alichukua boxer, manake haijathibitishwa ni nani aliyechukua boxer, lakini kilichosemwa ni kuna mtu msichana ambaye alikuwa in a relationship with DCI Fred, ambaye alikuwa ametumwa na shetani na akakuja akapepa boxer ya DCI Fred akaichukua kwa wachawi. Mimi munitoe kwa ngoli ya kusema nimesema ni nani, maana those ladies ambayo wanakuwa named hapa si mmoja, and that is even why DCI Fred na yeye anakuwa accused, anaambiwa aombe msamaha. Hiyo sina shida nayo, maana watu wanakosea. Maana hapa kunasemwa kuna Debbie, kwanza Malaika ndiye original mkubwa wao, yeye ndiye alikuwa hapo. Kukaja Debbie yuko hapo, kuna mzoo nasikianga hata siwajui wengine, nilisikia sijui Consolata. Those are like even five ladies ambao wametajwa hapa, lakini wale wenye tumejua kabisa na wamekuja wazi, tunajua Malaika kama main mwenye alikuwa hapo, halafu ino Debbie mwenye alitokelezea na akazungumza about it, huyo pia tunamjua. Mzoo nasikia ako na mimba ya DCI Fred, si maneno yangu, sijamuona nayo, imesemekana na Debbie ndiye amesema, na amesema huyo ndiye alifanya, alimkasirisha mpaka akamfukuza kwa nyumba yake. That is according to Debbie, which means DCI Fred alihamia kwa Debbie akakuja kukaa hapo na ndiye afukuzwe sasa, nenda. That is how it seems. So mnaona mambo kama haya yanapozungumzwa, kuna kufuliana nguo, kuna kuleteana aibu zenye asina mpango. Ndio mimi nikawa nimesema tangu mapema, we cool down and DCI Fred come, we just talk to us in any language. We are ready to understand you because we know you, we love you, and we know what you are doing. And we know without you, even Senior Dave, kazi itamkalia ngumu.
You have stood with Senior Dave, not even once, not even twice, but for entire life that I've known this Senior Dave, you have been there with Senior Dave. Na ni mtu ambaye tumemzoea sana, ni mtu ambaye hatutataka kuona akiwa accused each and every day. That's why mimi nasema pastor amefanya vizuri to come here asungumze ili at least hiyo mambo iishe. Kama kweli kuna makosa, kuna mtu alikosea mwingine, forgiveness is allowed. Forgiveness is allowed, ndugu zangu. Hakuna mtu ambaye yeye ni mwema anaweza akasema eti mimi ni mzuri, matendo yangu nimefanya mazuri mpaka yamenifanya mimi hata Mungu mbinguni ananifurahikia mahali niko. Nobody. Nobody. Hata Biblia yenyewe inatuhakikishia kila mtu ametenda dhambi na amepungukiwa na utukufu wake Mungu. Sio maneno yangu, maneno ya Biblia. So we need to be very careful, my good friends. We need to be very careful. And we also pray for the team because Setani yuko, Setani is alive, na Setani anapambana ku make sure that the agendas ambazo ako nazo zinakuwa fulfilled. Mtu anaweza akakaa mahali fulani akawa sasa ana make fun of maumbile ya our able DCI, na ikuje kugundulika it is the force of the highest order. Manake ni mambo yamesemwa, hakuna mwenye ameenda akamvua nguo akamwangalia akachua. Mwenye alisema ndiye anachua, sisi hatujui. So we don't judge it, we don't look at our able DCI from a negative side. Let's motivate our able DCI. Tuombe all is all in all, you just come here, tusaidiane, tusonge mbele na mambo yawe mazuri, because this is what we have been doing. Sasa if we are going to spoil here everything, we spoil it here, what is it going to help us with? Haitatusaidia. Hata tukiamua tuseme tuseme huyu, tukimaliza tugeuka mwingine tumseme, tukimumaliza tutafune huyu, tukimumaliza tumweka kwa dustbin, tuchukue mwingine, itakuwa imeadd which value kwa maisha yetu? Kama kweli DCI alikula hiyo pesa yenye inasemekana tati alitumana ingine akiwa majuu, sijui akanitumia pesa akitumia jina ya mamake ni mgonjwa sijui nini, pesa ikatumwa, pesa ilitumika, maji ikimwagika haisoreki. We should forgive each other na tusonge mbele. And I'm hoping that the pastor will do it, na hata alete hao watu wote pamoja, kila mtu, mimi nimekusamea, mimi nimekusamea, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kila mtu afunge mkanda, tusonge mbele. My good people, let's continue praying for this team, for the whole team, tuwaeke kwa mikono ya Mungu. Hata mimi pia ninawaomba, popote pale mahali upo wewe umekaa hapo, pray also for Amanya, niombea pia, kwa sababu people we are passing through a lot. Si tu unaweza ukaona tumekaa hivi tumenyamaza, but we are passing through a lot. Ukiniombea, nikikuombea Safan General, Mungu atakuwa ametusaidia na tuweze kusonga mbele pamoja. Anyway, my good people, sina mengi ya kuzungumza, but that is it for now. Tuendelee kuombeana, Mungu atutangulie, tusije tukatangulisha our own deeds, mazungumzo yetu tu, mambo fulani fulani hapo tutaangamia. Mungu awabariki, muwe na siku njema, tukutane on the next video. And by the way, wacha niwaombe, yule mwenye umeangalia hii video hivi yote hivi na huja subscribe, akifanya hivyo na kuomba sasa kwa njia ya upole, fanya hivyo, subscribe na uweke like kwa hii video. Mungu atakubariki.